Wakaazi eneo la Hindi katika kaunti ya Lamu wanalalamikia biashara zao kuathirika wakati huu mvua kubwa inapoendelea kunyesha katika kaunti hiyo. Hii ni kutokana na ukosefu wa mabomba ya kusafirisha maji taka eneo hilo la Hindi, hali ambayo imesababisha maji ya mvua kuingia madukani na nyumbani. Rahma Rashid na taarifa hiyo.
Ukosefu wa mabomba ya kusafirisha maji taka katika mji wa Hindi, kaunti ya Lamu, ni changamoto ambayo imedumu kwa zaidi ya muda wa miaka 10 sasa, hali ambayo inawaathiri zaidi wafanyabiashara mbalimbali, kwani mvua inaponyesha maji hutuama na kuingia kwenye maduka ya biashara. Kadhalika pia nyumba zimekuwa zikiingia maji kila mvua inaponyesha. Ni jambo ambalo linawahadhabisha wenyeji eneo hili. Pengine kwa mengi, hizi hapa ni kauli zao.
Drainage system yetu ya hapa Hindi iko poa kabisa, na viongozi wetu tuko nao, kila wakija wanatuahidi, wakituambia tutawafanyia hivi, tutafanya hivi, lakini hakuna hata moja lenye wanafanya. Hata saa hii mvua yenye imenyesha kutokea juzi mpaka leo bado tunasumbuka sana, hasa sisi wafanyabiashara, biashara hazifanyiki, umenifahamu? Si wana bodaboda, si biashara za aina yoyote, hakuna biashara yenye inaenda saa hii. Tunasumbuka na biashara na tuko na viongozi tuliwachagua sisi.
Wakati wote mvua inanyesha, maji imejaa, wanaokuja kuomba kura wanasema watajenga barabara, wataweka lami, na hakuna kitu wanafanya. Miaka 5 imeisha, hakuna kitu wamefanya. Wanataka kura saa hii na wanadai kwamba wao watenda kazi. Wamefanya kazi gani? Wakati mvua inanyesha, sisi maji, majumba zetu zote zinajaa maji, na zinapojaa maji wale hakuji kuungana sisi kutusaidia kama nyumba zetu zimejaa maji na kutusaidia kwamba tumeenda gharama gani, ila tu wanakuja kuomba kura.
Nyumba ni nyingi, wakati ya nyumba ni nyingi zimebomoka, nguo zimeingia maji. Ukienda pale mwisho, ule mama kila wakati huwa analia. Maji ilinyesha ikaingia kwa nyumba, nguo zote sikaingia maji, ikabidi atupe anunue zingine. Na ule ni mwananchi wa kawaida tu, hana pesa. So akikuja kulilia kiongozi kama yule yuko pale, unasikia akimwambia enda utafute pesa uende uweke biashara nyingine, na yeye mwenyewe ndiye amesababisha hiyo mtaro kupitia pale, maji ingie pale ndani.
Kama mfano jana venye mvua ambayo imenyesha mfululizo, ilibidi watu wengi walifunga, ama ukae pale ili ujue hii maji itafika level gani na venye utafanya, ama tukikaa pale mpaka jioni ujue venye utakata ule mtaro maji isiingie, na ikiingia unaacha vile jioni umepaki kila kitu juu kama unaweza. Wengine zao huacha pale chini, wengine zao kama ni manguo upata maji hivyo.
Himizo limetolewa kwa viongozi mbalimbali kaunti ya Lamu wanaowania wadhifa wa uongozi, kadhalika yule mwanakandarasi anaendeleza ujenzi katika eneo hili la Hindi, kuona kwamba wanaweka mabomba ya maji taka ama mabomba ya kusafirisha maji taka, kwani kila misimu ya mvua wafanyabiashara wamekuwa wakikadiria hasara ya bidhaa zao. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.